Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Moja ya jengo la hoteli maarufu wilayani Handeni mkoani Tanga ya Bwawani Cottages ilikuwa ikimilikiwa na mbunge wa jimbo hilo marehemu Dr. Abdalla Omari Kigoda imeteketea kwa moto huku kukiwa hakujaokolewa kitu. Ofisa habari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Handeni Joan Luvena amesema wamekuta moto ni mkubwa hivyo kushindwa kuokoa kitu chochote kutoka katika jengo hilo.
Hoteli yote imeokolewa, kwa hiyo kilichoungua ni hapa, jengo moja ndo limeungua. Kwa hiyo tumezuia moto usilete madhara sehemu nyingine. Changamoto kubwa hapa, mazingira yake yalikuwa sio mazuri sana, kuna miti mingi alafu na jengo lilikuwa la makuti. Kwa hiyo maji tumetumia ambayo yalikuwepo hapa yakawa yameisha. Kwa hiyo changamoto kubwa, mazingira yalikuwa sio rafiki kwa sababu kuna miti mingi. Kwa hiyo moto ukitoka huko ni rahisi kudaka sehemu nyingine.
Meneja wa hoteli hiyo Yusufu Ali amesema chanzo cha moto huo ni takataka zilizokuwa zinachomwa pembeni ya jengo hilo ambapo haifahamiki ilikuwaje kuunguza jengo.
Sisi hasara ambayo tumepata hapa kwanza ni ya jengo kwanza, alafu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeungua hapa ambavyo thamani yake mpaka huu moto uzimike ili tuweze kuona ni kitu gani na kitu gani ambacho kimeungua.
Hatibu Mdoe, shuhuda wa tukio hilo na volunteer wa jeshi la zimamoto, amesema wameshtushwa na moshi mwingi kwenye eneo hilo na aliposogea walikuta jengo hilo linawaka moto, hivyo kuanza kusaidia kuuzima.
Jitahidi wote volunteer tuliojifunza pale kuja kuendelea kupambana na moto, hatimaye tumefanikiwa kuzima kiwango ambacho kilitakiwa kushikisha sehemu nyingine. Basi pale tulipokuta pameteketea, basi tulijitahidi kuzima pale na pasiendelee kushika sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kiwango kiasi fulani tumejitahidi kupunguza madhara zaidi ambayo yangetokea baada ya sisi kufanya uzimaji wa moto huu.
Jeshi la zimamoto limefanikiwa kudhibiti moto huo kwa kutumia vindoo vya maji na mchanga kutokana na gari lao kuwa ni bovu na kushindwa kufika katika eneo la tukio. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.